Hawanielewi ninachosema. Nasema ni kwa huruma za Bwana hatuangamii, kwa sababu kila maadui wameinuka juu yako, lakini Mungu yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Wanatamani wasikie umeanguka, wanatamani waone kwamba umekufa hata leo. Siku ngoja nikupe asilimia kubwa ya watu watakao kusaidia hata hujawahi kuwa na urafiki nao. Halo? Hujawahi hata kuwa na urafiki nini? Hata hujawahi kuzoeleana nao. Ndio watu ambao watakuwa pamoja na wewe, watahakikisha wewe uko salama, watahakikisha yani Mungu atakuinulia watu ambao hawakujui, lakini watakuwa na mzigo wa kukusaidia. Sema Yesu nisaidie. Rudia tena. Rudia tena. Sema amen. Mitego kamba walizotega. Unaweza kuona mtu anavuka barabara, ghafla unashangaa mtu ameanguka, alafu gari iko hapo, alafu unasema hivi huyu jamaa ameangukaje pale? Unaona ni mahali pa kuanguka. Mwenzako kategeshewa kamba ya kumwangusha chini, mwenzako kawekewa jiwe halioni, mwenzako kachimbiwa shimo halioni. Biblia inasema kwamba utelezi na uwapate waanguke chini. Ina maana kuna mwingine anaweza akakuwekea utelezi, yaani unakanyaga hivi unashangaa unateleza. Mtu anasema anatelezaje hapa? We nenda uone. Halo, sema fire. Yaani unawekewa mtego ambao unajua, ngoja nikwambie, kila unachoona wewe sicho anachoona huyu, kila anachoona huyu sicho anachoona huyu. Kila mtu ana macho yake na kila mtu ana mbingu yake, kila mtu ana ulimwengu wake wa roho na kila mtu ana vita vyake. Siwezi kwa sababu wewe umekaa hapo unaona mapepo na wenzako anaona mapepo. Hamna. Usiku ni mmoja lakini una mafunuo mengi. Usiku ni mmoja lakini una mambo mengi. Kila mmoja anaona mambo yake ndani ya usiku mmoja. Usiku huo huo kuna anayepigwa marungu. Usiku huo huo kuna watu wanaitana switi, kabi, one, nini. Usiku huo huo kuna mtu ametoka ametupwa nje na mabegi yake. Usiku huo huo kuna mtu yuko honeymoon. Usiku huo huo kuna mtu nini? Hawanielewi kumbe. Ngoja nitafute watu wanaonitia moyo. Wako wapi hapa? Nasema wakati unalia kuna wenzako wanacheka mpaka meno amekenua.